أرحم الراحمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Katika kikao chetu hiki tumeisoma aya ambayo ni aya ya 233 katika surati al-Baqara, sura ya pili katika Qur'an. Aya hii ni miongoni mwa aya zinazopatikana katika Qur'ani inayotuelezea ahkam, na darsa letu hapa ni darsa la kueleza ahkam za kisharia zilizoelezwa na aya za Qur'an. Darsa letu hili tumeisoma hii aya, ndiyo maudhui yetu ya kwanza katika mwaka huu inayotuelezea ahkamu radhaa, hukumu za kunyonyesha. Tutaeleza masala yote kwa kadri tutakavyowafikiwa yanayoambatana na sharia ya kunyonyesha katika Uislamu. Maudhui ya pili tutakaoisoma baada ya masala ya kunyonyesha ni maudhui ya iddatul wafat, eda la mwanamke alofiliwa na mumewe. Hii ni aya ya 220 na 34 katika Surat al-Baqara. Maudhui ya tatu itakayofuata ni khitbati almar'a wa istihqaqi almahri, posa, kumposa mwanamke na kuhakikika mahari, kwamba mwanamke amelazimika wakati gani mahari yawe ni milki yake, na ni wakati gani mahari yatakuwa si milki yake, ni wakati gani mwanamke mahari hupata nusu badala ya kupata mahari yote kamili aliyotaka. La junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa au aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirra. Hizi ni ayat zilizoeleza masala ya khitba, ya posa, namna ya kuposa na ahkamu zake. Maudhui ya nne tutakayoeleza mwaka huu ni maudhui ya riba. Arriba jarimatun ijtimaiya, riba ni janga la mujtama, ambao bil akhasi wakati kama huu yusammunaha bighairi ismiha, bighairi ismihi, wanaita riba kwa majina yasiokuwa majina ya riba. Sijui wanaita sport pesa, majina ya fuliza, majina mingi ambayo yote ni majina mazuri, lakini muamala wenyewe ndani kuna nini? Kuna riba. Takuja kueleza masala ya riba. Maudhui ya tano ambayo tutaeleza mwaka huu inshallah katika darasa letu hili ni annahyu an muwalati al-kuffar. Muislamu amekatazwa kuwapenda na kuwatawalisha makafiri. Hapa ndio kuna ile fatwa inayotoka chinja, piga, ua. Tutakuja kuelewa muwalatul kuffar ni ipi iliyokusudiwa katika sharia na Muislamu afaa aishi vipi na makafiri. Tutakuja kueleza masala kama haya. Maudhui ya mwisho ambayo tutawafikiwa kuyaeleza ni maudhui ya nguzo ya tano katika arkanul Islam ambao ni al-hajj. Mwenyezi Mungu aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hayo ndio itakuwa maudhui yetu ya mwisho ikiwa tumeafikiwa kuyafikia katika utaratibu wa darasa letu. Mungu atatuafikia inshallah. Maudhui ya kwanza ambao tunaanza nao leo ni masala ya radhaa, masala ya kunyonyesha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masala ya radhaa katika kunyonyesha ameyataja masala haya katika Qur'ani katika aya nne. Aya ya kwanza katika surati al-Baqara, aya ya pili katika surati an-Nisa, aya ya tatu katika surati at-Talaq, aya ya nne katika suratul Qasas. Masala ya radhaa katika Qur'ani yametajwa katika sura nne na ni aya nne pekee. Katika surati al-Baqara Mwenyezi Mungu ameyataja masala ya radhaa na ahkamu zake katika hii aya ambayo tumeisoma leo, walwalidatu yurdi'na auladahunna. Katika suratu Nisa Mwenyezi Mungu ameyataja masala ya radhaa katika aya iliyoeleza masala ya uharamu mtu kumuoa mama aliyemnyonyesha au kumuoa binti aliyenyonya pamoja na yeye. Aya ya kuharamisha wale ambao ni haramu mtu kuwaoa, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum. Ikaendelea aya ikawataja mpaka ikafika wa ummahatukum allati ardha'nakum, na mama zenu wale waliowanyonyesha. Ukiwa ulinyonya kwa mama, basi ule mama aliyokunyonyesha kwako wewe ni haramu kumuoa kisheria, na ni haramu wewe kuoa watoto wa ule mama. Wa akhwatukum min arradhaa, na dada zenu wa kunyonya. Dada wa kunyonya waweza kuwa mara mbili, dada ambaye yule pia si mamake, lakini yeye amenyonya kwa ule mama. Kama wewe pia yule si mamako, lakini umenyonya, huyu atakuwa ni dada yako kufanyaje? Wa kunyonya. Na yule mama dada wa pili amezaa wasichana, wale wasichana wa yule nani? Mama. Pia kwako wewe wale wasichana kwa ule mama ulionyonya, takuwa kwako wewe ni haramu kuwaoa wasichana kama wale. Wa akhwatukum min arradhaa. Hii ni aya ya pili iliyoeleza masala na ahkamu za radhaa katika Qur'an. Aya ya tatu iliyoeleza ahkamu za radhaa katika Qur'ani ni aya katika surati At-Talaq. Mwenyezi Mungu aliposema askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna wa ulatul ahmal ajaluhunna an yad'na hamlahunna fa in arda'na lakum. Semaje Mwenyezi Mungu katika aya hii? Fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna. Mwenyezi Mungu asema wakiwanyonyesha wanawake, watakaponyonyesha watoto wenu, basi walipeni, wapeni malipo. Wa in ta'asartum, Mwenyezi Mungu asema na mkiwa mmekuwa na uwezo, pesa mwenazo, we baba una senti nzuri, basi fasaturdhi'u lahu ukhra, tafuta mwingine amnyonyeshe umlipe. We baba una majukumu ya kulipia mtoto wako kunyonya. Haya ni masala yote tutakuja kuyachambua masala baada ya masala katika masala ya radhaa. Aya nyingine ambayo imetaja masala ya radhaa, hii ni aya iliyopo katika Suratul Qasas, lakini haikutaja radhaa kwa ahkam za radhaa, imetaja radhaa kama story au kama kiswa kilichomhusu Nabiyullahi Musa alayhi salam. Wakati Nabiyullahi Musa alipotiwa katika sanduku lile na mamake, akamtupa katika bahari, katika River Nile wanasema. Alipotupwa katika ile bahari, Firaun akaliokota lile nini sanduku, likifunguliwa ndani mkitoto, mtoto kama kile, mtoto wa kunyonya, hahitaji kunyonya. Kwa Firaun ameshindwa nguvu na mkewe aliokuwa ni mke wa Firaun wakati ule, akasema mtoto kama huyu tusimuue, tumchukue tumfanye ni mtoto wetu, tumlee. Mwanamke akamshinda nguvu kwa hoja zake, akamchukua mtoto kama ule akawa ni mwenye kulelewa katika nyumba ya Firaun, naye ni Nabii Allah Musa alayhi salam. Mama akawa huleta wale walozaa ili kumnyonyesha mtoto kama ule, wakila anayeletwa kumnyonyesha Musa alayhi salam anakataa titi la mama. Wakaletwa asharati nisa, Makumi na makumi ya wanawake wakawa wanaletwa mpaka ikatangaa katika mji kwamba mke wa Firauna yuwatafuta mama mwenye kumnyonyesha mtoto aliyookotwa katika bahari. Na huku mamake Musa alikuwa Musa ana dada yake mkubwa, akawa mamake Musa huyu dada amemtuma akamwambia, nenda ukatafute, ukamtafute Musa ameangukia wapi, nenda ukamtafute. Akenda akizunguka, akenda akatafuta, akapata habari kwamba mtoto ndugu yangu yupo katika nyumba ya Firaun. Na alipofika pale akampata Nabii Allah Musa alayhi salam amekataa kunyonya titi la mama yoyote mwingine. Mwenyezi Mungu aeleza kisa kama hichi katika Qur'ani, asema waharramna alayhi almaradhi, tulimuharamishia Musa, tulimpa ile shahia, matamanio na kuweza kusikia ile wanahitaje appetite, sio ya kutamani kunyonya titi la mama yoyote mwingine, akawa hataki. Faradadnahu ila ummi, tukamregesha nani? Mamake. Mamake ndo akaja akafanyaje? Akamnyonyesha. Kwa hiyo masala ya radhaa yametajwa pia katika Suratul Qasas, lakini kwa njia ya kiswa cha Nabii Allah Musa, wala si kwa njia za ahkamu za kisharia. Tayeb, Mwenyezi Mungu asema katika aya hii ambayo leo tunaisoma, walwalidatu yurdi'na aulada, wazazi wa kike wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, wawanyonyeshe miaka miwili kamili. Ulama wa kutuchambulia hizi ahkam katika Qur'an wameanza kuichambua aya hii na al-lafdhul awwal, temko la kwanza, al-kalimatul ula, kalima ya kwanza katika hii aya tayari imebeba ahkam. Mwenyezi Mungu aliposema alwalidat, wazazi wa kike, makusudio ya temko hili ni nini? Alwalidat. Ulama tayari wanachambua ahkamu za kisheria, wamekhtalifiana katika kauli tatu katika temko la alwalidat. Twendeni pamoja. Kauli ya kwanza katika waliohtalifiana wanasema alwalidatu ay khasun bilmutallaqat, temko hili linawahusu wale wanawake waliopewa talaka, walioachwa. Kwa nini? Kwa sababu dalili yao ni kwamba anna alayati sabiqa, aya sita zilizotangulia zilizoko nyuma kabla ya aya hii, aya sita zilizoko kabla ya aya hii alwalidatu, zinazungumzia masala ya talaka na mwanamke aliyoachwa. Mwenyezi Mungu aliposema wa in azamu talaqa walmutallaqatu yatarabbasna at-talaqu marratani fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira. Aya sita za nyuma zinazungumzia masala ya talaka na mwanamke aliyeachwa. Sasa hii aya ya saba iliyofuata ikaeleza masala ya kunyonyesha na ikamtaja mwanamke walwalidat, wamama wenye kunyonyesha, wazazi wa kike wenye kunyonyesha. Maulama wa tafsir na ahkamu za kisharia wakasema temko hili linamhusu mwanamke aliyoachwa. Kwa hivyo ahkamu tukija mbele itakuwa ahkamu zinazofuata zinamuhusu mwanamke aliyeachwa. Tukisema alipwe, itakuwa mwenye kulipwa ni mwanamke gani? Ambaye ananyonyesha na yeye amefanyaje? Ameachwa. Kwa hiyo tukifahamu vizuri kidogo tu tutakuja kuelewana hapo mbele tulikuwa tunakusudia nini. Kauli ya pili ya ulama wanasema walwalidatu, wanawake wenye kunyonyesha, wazazi wa kike wenye wawanyonyesha watoto wao, wanasema temko hili khasun bizaujat, temko hili limewahusu wanawake walioko ndani ya ndoa chini ya waume zao. Na dalili yao ni ipi hawa waliosema maneno haya?
Ni maana haya tayari wamekhtalifiana na wale wa kwanza. Wale wanasema ni walioachwa, kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema ni wanawake ambao hawakuachwa, wako ndani ya nini? Ya ndoa. Dalili yao ni ipi? Dalili yao ni kwamba mwanamke akiwa ameachwa hastahiki kupewa mavazi. Mwanamke akiwa ameachwa hafai kupewa nini? Mavazi. Ikiwa mwanamke ameachwa talaka ya kwanza ambayo ni rajiia au talaka ya pili ambayo ni rajiia, ni lazima apewe nyumba na chakula, lakini hapewi nini? Mavazi, hapewi nguo. Atakapoonyesha kwamba alwalidatu, tamko hili limehusu wanawake walioko ndani ya ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mbele katika hii aya amesema wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, wale wenye mtoto anayenyonyeshwa wanaume wanafaa wamlishe na wamvishe. Sasa wanauliza, mbona mwanamke huyu yuwalishwa na yuwavishwa? Ina maana alwalidatu, tamko hili linamuhusu mwanamke aliyoko ndani ya nini? Ya ndoa. Kwa pamoja mpaka hapa. Kwa hoja hii wana nguvu kwamba mwanamke akiwa nje ya ndoa ameachwa talaka ya kwanza ama talaka ya pili, atapewa chakula na nyumba, lakini mavazi hapewi. Mbona hapa Mwenyezi Mungu asema walwalidatu, kisha akasema wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, wale na mtoto anayenyonyeshwa wanaume wamlishe na wamvishe. Basi ina maana mwanamke huyu ni mwanamke ambaye yuko katika hili ziwaji, yuko ndani ya ndoa ya mume. Hiyo ni kauli ya pili na dalili yao ni kauli ya tatu ambayo ni kauli ya al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad bin Hanbal na kauli ya Abu Ya'la na kauli ya Abu Sulaiman ad-Dimishki wa akharuna min al-ulama. Wanasema aya hii, tamko hili la alwalidatu linawahusu wanawake wote sampuli mbili, aliyoachwa na aliyoko ndani ya nini? Ya ndoa. Tuko pamoja mpaka hapa? Na hii ndio kauli ambao ulama wameitilia nguvu, ni kauli rajih, kama anavyosema mwenye kitabu hiki ninachokitumia hapa cha Muhammad Ali Sabuni, Tafsiri Ayatul Ahkam, anasema kwamba qala Muhammad Ali Sabuni walaalla hadha alqawl huwa alarjah, anasema kwake yeye huenda hii kauli ya mwisho kwamba alwalidatu, tamko hili la alwalidatu linawahusu wanawake wote walioachwa na walioko ndani ya nini? Ya ndoa. Anasema Muhammad Ali Sabuni, walaalla hadha alqawl wal arjah, huenda hii kauli ya mwisho ya tatu ndio kauli yenye nini? Yenye nguvu. Tuko pamoja? Haya ni masala ya ahkam. Nataka kidogo tuweni makini, kwa sababu ahkam kidogo zitaka kutumia akili zaidi. Tayeb, ikiwa tumelijua hilo kwamba tamko la alwalidat lina ikhtilaf, tuje katika masala ya pili yanayoambatana na aya hii. Je, mwanamke ni lazima, ni wajib amnyonyeshe mwanawe? Akitomnyonyesha atapata madhambi? Tuko pamoja? Je, mwanamke mama aliyezaa ni faradhi, ni lazima amnyonyeshe mwanawe? Akitomnyonyesha atapata madhambi? Masala haya kuna kauli ngapi? Mbili. Kauli ya kwanza ni kauli ya al-Imamu Malik rahmatullahi alayhi. Asema al-Imamu Malik, yajibu ala al-ummi irdha'i waladiha, ni lazima mama amnyonyeshe mtoto wake, ni fardhi, ni lazima. Akitomnyonyesha atapata nini? Madhambi. Hii ni kauli ya Imamu nani? Malik. Amesema ni lazima kumnyonyesha kwa njia tatu, lakini kwa sharti ngapi? Sharti ya kwanza ni lazima amnyonyeshe fi hali zawjiyya in kanat zawja, Ni lazima amnyonyeshe kwa hali hii ya kwanza, akiwa ni mke bado uko chini ya ule baba aliofanyaje, alomzalisha ule nani, ule mtoto, lazima amnyonyeshe, hana khiari. Hali ya kwanza. Hali ya pili kuwa ni lazima amnyonyeshe idha lam yakbal thadi ghairaha, itakapokuwa yule mtoto aliozaliwa na mama amekataa matiti yote kunyonya isipokuwa titi la nani? La mama. Kwa hiyo ni lazima amnyonyeshe, kwa sababu akitomnyonyesha mtoto kama yule atafanyaje? Aweza akaangamia, hataki kunyonya titi la yoyote, kama alivyokuwa Nabii Allah nani. Na mambo haya yako, mtoto aweza kuwa na ndaa, lakini akitia titi mdomoni la mtu yoyote hataki mpaka titi fulani, ana testi yake. Maziwa yana testi, maziwa yana ladha, ana harufu fulani anapenda kuisikia. Akisikia harufu fulani hawezi kunyonya, kama alivyotokezea katika wakati wa Nabii Allah nani? Musa alayhi salam. Hali ya tatu katika madhhabi ya Imamu Malik, idha ajaza alwalid ala istijari dhairi, atakaposhindwa baba kumwajiri mwenye kumnyonyesha mwanawe. Yafaa katika sharia mama aache kumnyonyesha mtoto ikiwa we baba uko na nini, na uwezo, na wako wanawake wenye kufanyaje, mnyonyesha, walipe wamnyonyeshe nani, mtoto wako. Sasa baba ameshindwa, hana uwezo wa kuajiri mwenye kumnyonyesha mwanawe, hukumu yake huyu mama aliyemzaa mtoto itakuwa ni lazima afanyaje? Na haya yapo ndani ya Qur'an, ambayo ni aya tumeisoma katika sura At-Talaq. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Baba akiwa ni tajiri, ana uwezo, ajiweza, basi aweza kumkodisha mama yoyote akamnyonyesha mwanawe. Kwa hiyo kwa Imamu Malik mwanamke kunyonyesha ni lazima kwa njia ngapi? Tatu. Njia ya kwanza akiwa ni mke, yule baba aliyomzalisha yuko ndani ya ndoa yake. Njia ya pili akiwa mtoto amekataa titi la mama yoyote isipokuwa titi la ule mama alomzaa. Njia ya tatu ni lazima amnyonyeshe ikiwa baba ameshindwa kuajiri mwenye kumnyonyesha nani? Mwanawe. Tayeb. Kauli ya pili ambayo ni kauli ya jamhuri ulama, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad bin Hanbal, kwamba mwanamke kunyonyesha si lazima, ni nini? Ni sunna, ni amri iliyokuja katika Qur'ani kwa njia ya sunna. Walwalidatu yurdi'na auladahun, wanawake wawanyonyeshe. Imekuja katika sigha ya khabar, lakini almuradu al-amru, makusudio ni amri. Ay alwalidatu liyurdi'na, wanawake ni lazima wawanyonyeshe watoto wao kwa njia ya sunna. Kwa hivyo ulama hawa jamhuri ulama wamesema kwamba mwanamke kunyonyesha mtoto wake si lazima, ni khiari. Tukisema sunna, kwa maana akitaka atamnyonyesha, asipotaka hamnyonyeshi na hana madhambi. Na asipotaka kumnyonyesha, baba ataajiri mwenye kumnyonyesha, na asipotaka kumnyonyesha, baba anunue maziwa ya inaitwa arradhaa as-sanaiya, manyonyo ya kutengenezwa, maziwa haya ya Nido, maziwa ya wazazi wote mwayajua, sio? Maziwa ya mkebe ya nan, wanaita nan, sio? Nunua mlishe mwanao, ni jukumu lako. Kwa hiyo mwanamke katika jamhuri ulama, na ndio kauli rajih, si lazima kumnyonyesha nani? Mwanao. Tutakuja kueleza tafsiri zinazoambatana na kauli kama hii. Itakapokuwa mfano katika Asharh al-Mumti' ala Zadi al-Mustaqni' asema kwamba itakapokuwa baba na mama wameshindana katika kunyonyesha, baba akasema mathalan, baba akasema mwanangu lazima umnyonyeshe wewe, mama asema la, sharia haikunilazimisha. Kauli yenye nguvu ni kauli ya baba. Kauli yenye nguvu, wewe mama uliomzaa lazima ufanyaje?
Umnyonyeshe, madamu huna sababu ya kuacha kumnyonyesha. Mtoto anyonya, maziwa unayo, hali zinakuruhusu, basi wewe mama ni lazima umnyonyeshe. Kauli yenye nguvu ya kwamba wewe ni lazima utii amri ya nani? Ya baba juu ya kumnyonyesha mtoto wake. Pengine kumekhtalifiana, mama asema la, mimi sitaki kunyonyesha. Baba asema la, mimi nataka mtoto wangu anyonyeshe, na mwenye kumnyonyesha ni wewe, lazima umnyonyeshe sharia. Tayeb, katika masala ya kunyonyesha, baada ya kumaliza masala haya mawili, la kwanza ni kalima hii iliyokuja katika Qur'an, alwalidat. La pili ni masala, je, mama amelazimika kumnyonyesha mwanawe? Tukazieleza kauli mbili zilizokuja kwa ulama, na naomba tukomee hapa kwa sababu haya ni masala ya kisharia, tusiongeze mingine mingi. Khairul kalami ma qalla wa dalla, tupate kichache lakini kifahamike. Na najua kuna masala mingi, kwa yule ambaye ako na swala aweza akauliza inshallah. La kwanza, bismillah, mpe mic.
Kuwa ni haramu kuoa yule mtu ulionyonya naye, sawa? Je, aweza kurithi?
Asema masala ya kuwa ni haramu mtu kumuoa mwanamke alionyonya na yeye pamoja. Je, yule aweza kukurithi? Hawezi kukurithi. Ndugu wa kunyonya ni tofauti na ndugu wa nasaba. Anaorithi ni ndugu wa nasaba, wa damu, wa kuzaliwa pamoja na yeye. Harithi ndugu wa kunyonya. Dada yako mlonyonya pamoja harithi. Ukifa wewe dada yako kweli mmenyonya pamoja, lakini harithi kwa sababu yeye si dada wa nini? Wa nasaba. Anayerithi ni ule dada mliozaliwa kwa nasaba. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tayeb.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaykum salam.
Na pale yule mtoto wa Nabii Musa aliponyonyeshwa, wale kina Nabii kina Firauni walijua yule mamake, walile walikataa matiti yote,
Asikie kama kuna mic apelekee mic tafadhali.
walikataa matiti yote. Sasa akajulikana ni mamake Musa.
Hazifiki hii, yafika kule. Umeitoa vibaya, toa hivi, toa na hivi tena, toa hivi. No, no, no. Hiyo mic itia hivi, itoe, nipe mimi hapa. Ehe, sawa, mpelekee hiyo ya kamera. Naam. Haya, washa kabisa, yafika. Vuta waya huko mwingi, vuta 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 vuta. Sawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nauliza ile swali katika yule mtoto atakapokunyonyeshwa waitwa kina mama wote, watu wote walikataa mpaka titi la mama. Sasa katika wale watu wa Firauni walihisi yule yule mamake, na pale na Musa Firauni alitoa watoto wote watindwe. Sasa alihisi wale kina Musa yule ni mama mtoto au alinyonyesha tu?
Auliza suala asema, je, Musa alipokataa kunyonya mama wote aliyopelekewa, lakini alipopelekwa mamake akakubali haraka haraka. Je, Firauna na wale watu wa Firauna walihisi kuwa huyu ni mamake? Walilijua hilo? Sijafanya mawqif katika hilo kujua uhakika kwamba wale walijua ama walihisi, lakini kwa talamuh ya Qur'an, Kulingana na ile maudhu namna ilivyozungumziwa katika Qur'an, ni kwamba Firaun na watu wake hawakufahamu kwamba huyu nani ni mamake, na hili ilikuwa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfinika pazia ule Firauna asipate kuona ule uhakika utakaokuja baadaye wa huyu nani mtoto. Na ndio Mwenyezi Mungu asema talmihan katika hili kwamba Firauna hakutambua. Mwenyezi Mungu asema faltaqatahu alu fir'auna liyakuna aduwwan lahu. Mwenyezi Mungu asema wakamuokota watu wa Firauna huyu Musa wamlee, kisha baadaye aje awe ni adui yao. Lakini je, walipomuokota walikuwa wao wajua kwamba huyu Musa atakuwa nani? Ni adui kwa Firauna? Walikuwa hawajui. Ile pazia Mwenyezi Mungu aliifunga. Kwa hivyo na hili la kutambua au kuhisi kwamba huyu mama alikuja kumnyonyesha na Musa akakubali, kwa talmihi ya hizi aya inaonekana kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimziba ili asipate kujua akiba wa mtoto kama huyu kutakuwa namna gani, ingawa alikuwa na ile approximately, si ndio? Alikuwa na ile kubahatisha assessment, yani kusema kwamba huyu mtoto ndiye huyu kwamba atakayekuja kufanyaje. Mara ya kwanza akasema hilo, wakati alipomwokota akasema auliwe, Asia akakataa. Akarudi tena mara ya pili akalisema hilo, wakati Musa amekuwa ni kijana wa miezi 8, mwaka mmoja, miaka mmoja na nusu, ni kitoto cha bebwa. Wakati Firaun akimshika akimbeba, Musa alikuwa hakubali kubebwa na Firaun, alikuwa akimtia adabu, akimkwaruza vinyara, akimtia, yani akimuonyesha vituko vituko, akimsikasika kama mtoto, yani matezo ya kitoto. Firaun akawa mkali, asema huyu ndiye huyu, huoni vile anavyonitesa, anikata nywele, anishika, anisumbua sumbua, huyu hatulii, ndiye huyu. Ndio ikaja ile fikra ya kwamba Asia akasema si yeye, mweke tende na kala la moto. Yote hii ilikuwa ni ile pazia kuzibwa Firauna asilitambue kiuwazi kwamba kweli huyu ndiye yule mtoto anaye atakayekuja kwa ile ndoto aliyoiona. Wallahu a'lam. Tayeb. Naona mic iko huko. Ngoja tumalize huko tutarudi huko inshallah.
Shukran, jazakallah. Shukran na ustadh, umezungumza mada muhimu na tuliwahi kuzungumza Ramadhani iliyopita nadhani kidogo, na tukasema umuhimu wa kunyonyesha kwa mtoto na kwa mama. Afya ya mtoto inakuwa mzuri, mtoto anapungua maradhi, inaleta mahaba na mapenzi baina ya mtoto na mamake, na lile lishe kama ulivyosema ya maziwa ya yule mtoto ni mahsus kabisa ya yule mtoto kulingana na hali ilivyo ya kianga, mahitajio yake. Mwenyezi Mungu ameijalia yale maziwa ya mama yawe sawa kabisa kwa kulingana na mahitaji ya yule mtoto. Kwa hivyo ni muhimu sana, na hii ni ujumbe kwetu sisi, hasa kwa vijana ambao wanataka kuoa ama waliooa. Mkipata watoto, watu wengi ukimbilia kununua chupa, na hii ndio inaleta maradhi mingi kwa watoto wetu. Utakuta watoto wanaopewa chupa ndio wanakuja kliniki zaidi, na ukiangalia uzito wa watoto wanaopewa chupa ni mdogo ukilinganisha na watoto walionyonyeshwa na mama yao.
Naam. Naam.
Na haya haya mafunzo, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa, ndio mafunzo ya kidaktari na kitabibu. Mafunzo ni kuwa tunatakikana tunyonyeshe watoto kwa muda wa miaka 2.
Naam.
Kuna kitu inaitwa exclusive breastfeeding, yani kunyonyeshwa kwa mtoto kupitia kwa matiti ya mamake peke yake kwa muda wa miezi 6. Mtoto ananyonya maziwa ya mamake na hahitaji hata tone la maji. Maziwa yake yamewekwa, yamekamilika kwa kila lishe, ili yule mtoto atoshelezwe na yale maziwa ya mamake. Baada ya miezi 6 ndio mtoto anaanza kupewa chakula kingine ambao tunaita weaning, na ilhali anaendelea kunyonya kwa mamake kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, anakuwa weaned off, anakuwa anatolewa kwenye maziwa ya mamake na kuendelezwa kwenye chakula cha watu wazima kwenye meza moja. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza ambayo ni muhimu watu wapate kuzingatia na wapate kuelewa na wachukue ujumbe huu kufikisha nyumbani.
Tayeb.
Ukipata mtoto usikimbilie kwenda kununua chupa Ukatengeneza na maziwa hizi artificial milk ambayo sio maziwa bora kwa yule mtoto. Maziwa bora ni yale mama aliyopewa na Mwenyezi Mungu ili apate kumnyonyesha, na inampa afya mtoto, inampa afya yule mama, inapunguza mpaka mawezekano wa magonjwa ya kansa kutokamana na kule kunyonyesha kwa yule mtoto. Na vile vile unaleta mapenzi ya yule mtoto kumpenda mama na mama kumpenda mtoto.
Naam.
Na pale ambapo kunatolewa kuna katwa yule mtoto asinyonyeshe, unakata yale mahaba ya yule mtoto na unakuta yale mapenzi yanapungua. Katika swali sasa nataka kuuliza ustadhi, umetaja kina mama aina wawili.
Naam.
Aina moja ni aliyoko kwenye ndoa na ya pili ni yule ambaye aliachwa. Je, yaweze kuongeza aina ya tatu ya wanawake ambao wananyonyesha mtoto bila kuwa wazazi, yani wanawake wa tuseme wale wa kunyonyesha aidha kwa kujitolea ama kwa kukodishwa. Shukran.
Hilo ni swala
Hiyo elewa. Kuelewa.
sijakuelewa.
Tunasema katika zile
Tamko la alwalidat.
alwalidatu tukataja wazazi aina mbili. Aina moja ukasema ni yule aliyewachwa, na ukasema ni kutokamana na mfululizo wa aya sita zilizofuata za talaka.
Ndio. Ndio.
Aya hoja ya pili ukasema, kauli ya pili ni kuwa ni mwanamke yuko kwenye ndoa, ndio ukataja ile wakiswatuhunna.
Ndani ya ndoa. Wakiswatuna, ndio.
Anasema hii ya tatu inawezekana kuwa ni mwanamke ambaye hayuko kwenye ndoa wala hayuko kwenye kuachwa, ni mwanamke wa kando ambaye amenyonyesha tu mtoto kama kukodishwa ama kwa njia ya kumsaidia tu.
Ndio. Nje. Jazakallahu khair. Hiyo ni mulahadha ambao si suala, naweza kusema ni mulahadha ambao umeingia ndani ya hii kauli ya tatu kwamba makusudio ya aya hii si wawili bali ni wanawake wote wenye kunyonyesha inshallah. Shukran doktor. Nikifanya mulahadha wangu kidogo, doktor amesema kwamba darsa hii mwaka jana tulieleza, na mimi nimekumbuka kweli kwamba darsa hii tumeieleza, lakini lengo langu ni tofauti, kwa sababu tulisoma darsa hizi mwaka jana lakini hatukuzirekodi. Sasa na mwaka huu mimi nimeamua kurekodi, nikasema madamu hii darsa ilikuwa muhimu na nimependa niirudie tena na niirekodi. Na katika hapa hapa katika masala ya kunyonyesha kuna maudhuu saba ambayo nitazieleza, ambao leo nimeeleza maudhuu ngapi? Mbili. Kwa hivyo ninabakisha maudhuu ngapi? Tano katika masala ya kunyonyesha. Maudhuu ya mwisho ni fawaidu radhaa ala alwalidi walwaladi wazawj, faida za kunyonyesha kwa mtoto, faida za kunyonyesha kwa mama mwenye kunyonyesha, faida za kunyonyesha pia kwa baba. Wewe baba pia kuna faida kila mkeo akinyonyesha kuna faida zake ambazo ulama wamezieleza. Wewe pia kuna faida ambazo zinakuhusu wewe, tutakuja kuzieleza, ilikuwa ni maudhui yangu ya mwisho inshallah. Lakini shukran doktor kwa kufanya isti'rad au mulahadha wa jazakallahu khair. Naam, usitoe pale.
Assalamu alaikum. Ili swali halimo katika hii mada yolo, hii mada hii.
Ndio.
Hii swali nataka kuuliza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, wakati wa mamake alipokufa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa bado kuna watu atafuta mtu wa kumnyonyesha. Watu kila mmoja akaja akapigania watoto, akabakia mama mmoja taabani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa mwisho. Hichi kisa kikubwa sana, lakini haimo na mada, lakini pia ni mambo ya kunyonyesha.
Oh, inshallah. Asante. Auliza kwamba mama mke Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, swala lake kulingana na swala, mamake Mtume alipokufa walikuja wamama akawapigania watoto walioko ndani ya mji wa Maka. Mafahamu? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa ni vipi swala lako? Mtume alinyonyeshwa vipi? Si namna hiyo? Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam murdhi'atuhu thalatha, waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wanawake wangapi? Watatu. Waliomnyonyesha Mtume ni wanawake watatu. Wa kwanza kumnyonyesha Mtume baada ya kuzaliwa ni mamake Amina. Mtume alinyonya kwa mamake Amina, tena alinyonya sana. Alinyonya kwa mamake Amina, tena akanyonya sana. Kwa kuwa kawaida wanawake ambao ni shurafaa, wale masharifu watukufu, ilikuwa hakuna ada ya Waarabu kunyonyesha watoto wao. Mtoto akizaliwa anyonyesha kidogo, kisha wampeana, kisha wafanyaje? Wampeana. Ilikuwa ada ni hivyo. Ilikuwa ni aibu kwa Waarabu kuonekana mwanamke wa kutoka jamii fulani au kutoka kwa kina nyumba ya kina fulani amezaa, kisha wafanyaje? Wanyonyesha. Kama kidogo kulikuwa na ar fulani. Waweza ukamzaa mtoto ukamnyonyesha kwa siku 7, kwa wiki 2, kwa wiki 3, ukamnyonyesha, kisha baadaye mtoto yule akamfanyaje? Kampeana. Na hivi ndivyo alivyofanyika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipozaliwa kwanza alinyonya kwa mamake Amina. Baada ya kunyonya kwa mamake akanyonya kwa kijakazi cha Abu Lahabi. Abu Lahabi aliposikia mke wa ndugu yake Amina amezaa, akamtoa kijakazi chake aende afanyeje? Amnyonyeshe, kwa sababu ni aibu mke wa ndugu yake amezaa na mtoto ni yatima. Yeye Abu Lahabi, Abu Lahabi huyo tunaenda na Qur'an kama ammi yake mtoto, kuona mtoto wa ndugu yake hanyonyeshwi, ananyonyeshwa na mamake, akamtoa kijakazi chake kiitwa Fuwaibatul Aslamia. Fuwaibatul Aslamia ni kijakazi cha Abu Lahab. Akamwambia nenda ukamnyonyeshe mtoto wa ndugu yangu aliozaliwa. Akawa na furaha tena kulifanya hili Abu Lahab. Na ndio mpaka wale wenye kutunga abiyat, na katika riwaya zimekuja kwamba Abu Lahab kila siku ya Jumatatu hukhafifishiwa adhabu katika moto. Mwenyezi Mungu mkhafifishia adhabu kwa sababu ya furaha kusherehekea kwa kuzaliwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na furaha yake alimtuma huyu kijakazi chake akiitwa Fuwaibatul Aslamia aende afanyeje? Amnyonyeshe. Huyu ni mnyonyeshaji wa pili aliyomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnyonyeshaji wa tatu aliyonyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Halimatu Saadiya. Huyo Thuwaiba alinyonyesha bila malipo kwa sababu aliamrishwa na bwana wake Abu Lahab. Halimatu Saadia alikuja kumchukua kwa malipo kama ile tarehe inavyoeleza, na alimpata bado yuko chini ya miaka 2, akiwa tayari ni kibarobaro, kishaanza kutambaa kutembea, bado yuwanyonya. Akamchukua akaenda naye mashamba, akaenda naye akamnyonyesha nje ya mji wa Maka. Na mamake Amina akifariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 6. Amina amefariki na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka mingapi? Mtume ana miaka 6, ni kibarobaro, ashamaliza kufanyaje? Kunyonya. Na Halimatu Saadia alipomtukua Mtume kukaa naye ule mwaka, mabadiliko na neema na baraka zilizoingia katika shamba lake na katika mifugo yake na katika mwili wake na katika wanyama wake. Baadaye akaja akaona miujiza. Mtume akaja alipokuwa yuwateza katika sehemu za misitu misitu kule nje ya mashamba, yuwateza na dada zake wa kunyonya ina Shaima na Hamza. Hamza pia alinyonya kwa nani? Kwa Halima tu. No, Hamza alinyonyesha kwa Halima. Halima nafikiri ama Fuwaiba, akiwa sikumbuki vizuri. Akawa anacheza Mtume na ndugu zake wale wanaonyonya pamoja. Wajua mama mmoja alikuwa akiweza kuchukua watoto 5, 6, 7 mpaka 10, akawa yeye wanyonyesha. Na kuonyesha kwenyewe alikuwa kuonyesha titi lake, alafu pia akionyesha maziwa ya ngamia na maziwa ya mbuzi na maziwa wale wanyama anaofanyaje, anaowalea pale. Mtoto wakitoka mashamba wakiingia mjini kama viriba wameshiba.
Kwa mazingira ya mashamba yale walikuwa Waarabu wakifanya namna hii. Tayeb. Sasa Halima akaona jambo ambalo kwamba lililokuwa limemshtua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na vijana wenzake, wakaja malaika wawili wakamchukua, wakaenda wakampasua kifua. Wale watu wawili walipomchukua, ndugu zake wale waliokuwa na yeye wakakimbia mbio, wakaenda mpaka nyumbani kwa Halima. Amekuja watu wamembeba Muhammad, ameenda naye, hatujui ameenda naye wapi. Mambo ya mashambani. Halima akababaika. Halima kuzunguka kutafuta huku na huku huku na huku, mara muona Muhammad huyu warudi. Akamuuliza toka wapi? Akamwambia wamekuja watu wawili, wamenitukua, wameenda wamenilaza, wamenipasua kifua, na yeye Mtume yuangalia, wakanitoa vitu vangu ndani. Akaeleza yeye Muhammad wakati akiwa mdogo, yazungumza. Ni maana wakati huo Mtume wa sallam anaweza kufanyaje? Inawezekana ni kijana wa miaka 3 au 4 au hata 5, bado yuko mashambani kule, elewa kimashamba. Halima akapata hofu, akaona mimi mtoto kama huyu kubaki naye ni hatari, wacha nimregeshe kwa nani? Kwa mamake. Akarudi. Aliporudi kwa mamake, mamake akamwambia sina wasiwasi, mimi huyu mtoto wangu najua atakuwa na jambo kubwa sana, kwa sababu kuanzia nilipobeba mimba yake niliona ile maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu maajabu niliyokuwa nao kwa mimba mpaka nilipomzaa mpaka nimekuwa na yeye. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa nenda na yeye, wala hakuna kitu chochote kitafanyaje kitamfikia. Sallu ala Muhammad. Ndio Halima akarudi naye akaendelea akatoa ile wasiwasi. Kwa ufupi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonya kwa wamama wangapi? Watatu. Wallahu a'lam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah.